Ilitumia udhaifu wetu kupata goli la kwanza. Hata goli la pili lilitokana na
Goli la pili tumeona kama Kado analalamika.
lile ni goli, lazima tuangalie lile ni goli. Mwamuzi akiamua ni goli. Kwa hiyo tukiri tu kwamba ni goli ambalo sisi wenyewe tulishindwa kutengeneza umakini kwenye safu ya ulinzi.
Ndio, yeye mwenyewe amekiri kwamba yes, ile ni goli. Unakataje Kado, unakataje goli lile wakati wewe mwenyewe kubali ukaweka kamba?
Kwani goli kwani linahitaji mjadala ile goli? Halina hoja mjadala.
Alihitaji mjadala ile. Halina mjadala.
Labda ilikuwa kuna VAR labda.
Ni goli la wazi.
Yaani ni goli kwa sababu labda kiufupi Devi, mtu anaweza akauliza kwamba tunavyosema ni goli halali, wengine wanajua, wengine lazima waweke doubt why.
Ilivuka mstari.
Labda nifafanue kidogo kuhusiana na swala zima la mipira kama ile ya design ile pale ambao waliupiga Peter Banda. Sheria inasema kwamba mpira ili uhesabike ni goal ni lazima ule mpira huo umevuka mstari wa katikati wa eneo la goalkeeper pale ambapo huwa anasimama, ile huwa inahesabika ni goal.
Ndio.
Sasa ukija kwenye scenario ama situation yenyewe ambayo ilitokea jana kwa golikipa wa Mtibwa Sugar, Kado, ilikuwa ni kwamba imepigwa ni kama curve kutoka kwa Peter Banda. Baada ya kupiga ile curve, yeye namna ya kuidaka inawezekana alifikiria ule mpira haukuwa una nguvu sana, akaupiga. Baada ya kudundisha chini, wakati unadunda chini ulikuwa bado haujavuka mstari.
Ndio.
Ila the issue ni kwamba mkono wake ama reaction ya ule mkono kwenye kwenda kuchukua ule mpira, alichelewa kwenda kupiga mpira, baada yake akarudisha mkono nyuma, then akauchukua mpira kwa kuvuka.
Wakati.